Tunaendelea. Good morning, good morning my people. I greet you all in the name of God wherever you are according to your time. Hapa tunaendelea kumwagilia, yani mboga ni ilijaa hapa, tumechuma, yani kuku huko wanakula mboga balaa. Kwa hiyo tunaendelea. Leo tumeweka mbolea hapa, sasa tunamwagilia. From there tunaendelea. Naona mboga ilivyojaa. You see this mboga, you see this Chinese. You see this Chinese. Yaani tumechuma mboga nyingi, na hiyo hapo ni figiri kama unavyoiona pale mbele ni mchicha kama unavyoona ni mchicha. Kale kajengo kale kenye rangi ya bluu chini na nyeupe juu, kale kashule kangu ka English medium fulani hivi. Umeona bwana, umeona bwana, hii ni figiri. Tunajisongesha kidogo kidogo, na hizi parachichi hizi leo nafanyia budding. Nimemwita mtaalamu aje anifanyie budding. Hapa interest yangu ni kukuonyesha mboga mboga kwa ajili ya kuku, lakini na sisi wenyewe pia tunakula. Na hii ni figiri, unaweza kuona ilivyostawi. Kwa hivi tunaendelea na mboga mboga na migomba inaendelea moto moto. Naona hii figiri bwana, figiri hii nimepanda figiri lakini chini nimemwaga mchicha. Kwa hiyo kuna mchicha hapa, hiyo inaitwa mixed farming. Kuna mchicha na figiri hapa, nachuma figiri nachuma na mchicha, lakini kuna pilipili, kuna pilipili, muona pilipili hiyo, mdogo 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 mdogo. Hapa nipo na kampani yangu hapa, nipo na my kids, wanakaribia kufungua shule, lakini sasa ni lazima washiriki hizi kazi. Serikali yenyewe haina ajira, tunasomesha tu kwa sababu ni kanuni na Biblia imesema shike sana elimu asije akaenda zake. Lakini hatusomeshi ili waje kuajiriwa na serikali. Kwa hiyo kazi ndogo ndogo kama hizi kujifunza ni muhimu. Usimwache mtoto wako nyuma, tegemea kesho atakuja kuajiriwa na nani. Hamna kitu kama hicho. Mbona mniangalie, mnanifichia sura? Je, nitapata mkwe humo? You people, why are you hiding yourself? You see? See? Kwa hiyo ndio hivyo. Na leo kuanzia juzi kwa hiyo nimeanza kuwatoa nje wale wanaotaga wale wanacheza nje huko, lakini nimewatoa sehemu ambayo hakuna majani majani ili waenjoy huko. Unaweza ukawaona nimewatoa nje ili waenjoy enjoy hewa, wasikaekae tu ndani. Changamoto nilionayo hapa moja tu, wananyonyoana sana manyoya, lakini I'm telling you, mimi wa kwangu wanakula DCP, wanakula majani, but I don't know why wamesambaa wengi sana. Unaona wengine wale kule wamesambaa, wengine wameenda mpaka kule mbali kabisa kule ambako mimi siwezi kwenda. Naona wamesambaa kote, na hapa ndani kote ni salama, hamna wadudu, hamna nini, wako ndani ya fence. Naweza kuona wengine wale kule mbele, sina hata time nao, wengine hawa hapa. Unaona eh? Na wengine ndio wako hapa. Huku akisikia tu mwe kapita juu, wanakimbia wote, wanakimbilia huku wote, wanakuja kujaa hapa karibu na geti la kuingia ndani kwao. So this is the story of today.
This is the story of today. Tunaendelea na humu wamo Sasso ambao saizi wako sokoni. Hao hapa wote Sasso wamo sokoni kama wanavyoonekana kwa mbali. Humu kroila saizi wana miezi 2 hao humu ndani wamekula, wameshiba, wametulia. Na bustani ndo kama unavyoiona inapamba moto kote.